Mambo vipi? Mimi naitwa Mzee Mikito, MZK Info. Karibu sana. Niko Twitter, niko TikTok, niko Instagram, niko Facebook, niko YouTube. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Baada ya mimi kufanya uchunguzi wangu kwa kina na upembuzi wangu na utafiti kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, kwenye vyombo vya habari na taarifa mbalimbali za mitandao, wacha nikwambie kwamba hizi hapa ndio ngoma tatu ambazo zimesikilizwa sana duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya kufikiwa na watu. Najua mziki sasa hivi dunia iko wazi, iko mkononi, na kila mtu anaweza kupata taarifa kwa njia yoyote ile. Kuna urahisi mwingi sana wa kuweza kupata taarifa bila kizuizi chochote. Sasa Single Again ya Harmonize, Yatapita ya Diamond Platnumz, Alikiba ngoma yake ya Mahaba. Hizi ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu kwa maana ya kuwafikia watu. Nazungumza kwa mwaka mzima 2023 kwa sababu nimejipa nafasi, kwa sababu ukiangalia hizi ngoma zina muda kidogo umetoka. Kwa hiyo zimetupa nafasi ya kuweza kuangalia na kufanya utafiti zimefika kwa kiwango gani, kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi inarahisisha, unaweza ukajua hii ngoma imefika wapi na imewafikia watu kwa kiwango gani. Mimi nitakwambia tu kwa kigezo kipi ambacho ninasema hivyo, na nitakuwa nakuonyesha hapa picha zangu, unaweza ukaziona hapa baadhi ya picha ambazo nimetumia kufanya tafiti. Kwa mfano, mimi nimeamua kufanya utafiti wa dunia nzima, kwa maana ya kwamba mtandao wa kijamii unatupa nafasi ya kuwafikia watu wengi zaidi. Ukienda katika eneo la ngoma kama ya Single Again, unaweza kuona kuna mataifa mengi, kwa mfano Afrika yameweza kuisikiliza hii ngoma ya Single Again, ikiwemo Sierra Leone, Namibia, Zimbabwe, Botswana, Nigeria, Malawi, South Africa, Ghana, Zambia, Canada, huko ni Ulaya kabisa, Amerika Kaskazini, lakini Msumbiji huko, Uingereza, nazungumzia yes, United Kingdom huko kwenye ligi ya Uingereza ambao ni mashuhuri tunafuatilia hapa. Marekani pia kuna baadhi ya watu ambao wamefikiwa na hii ngoma, sijui ni kina nani, lakini pia taarifa zinaonyesha hivyo. Tanzania ni kwa sehemu kubwa, lakini pia ukiangalia Congo pia ni watu ambao pia wamefikiwa. Ufaransa, Saudi Arabia, Kenya, Rwanda. Yes, hayo ni maeneo ambayo Single Again imetua. Sasa ni dhahiri kwamba mziki huu umetawanyika. Ukiangalia kwenye mataifa ya Ulaya hapa kuna Uingereza, kuna Ufaransa, yes, au sio? Hayo ni mataifa ya Ulaya. Lakini pia Amerika huko kuna Canada, kuna Marekani kwenyewe. Yes, hizo ndo nchi ambazo zimefikiwa hapa. Sasa ninazungumza kwa Marekani na nchi za Afrika. Sasa ukitazama ngoma ya Yatapita, yes, ukiangalia Single Again ni moja kati ya breakout ambayo ilikuwa ni ina search kwenye search engine, labda kwenye kutafuta kwenye mitandao. Yes, Harmonize Single Again, Harmonize Single Again ndio namna ambavyo imetafutwa sana. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana cha hii ngoma kutafutwa kwa maana ya kufahamika, ilikuwa inatafutwa kwa jina dhahiri. Yatapita ya Diamond Platnumz, hii ni ngoma ambayo pia nayo imetafutwa sana na imefanikiwa kwenda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba ni audio ambayo imewashika watu wengi na kuwagusa. Huenda labda kwa sababu ndio mziki ambao msanii huyu Diamond pendwa, watu wengi walikuwa wanaupenda kuufuatilia na kuusikiliza, kwa maana ni aina ya mziki ambayo tofauti na miziki ya mapiano ambayo amefanya sana mwaka huu, lakini Yatapita ni moja kati ya aina ya midundo ama miziki ambayo ilimtambulisha Diamond. Hii huenda ndio ikawa chanzo ama sababu cha kuwafanya watu wengi waweze kufuatilia sana. Sasa ukifuatilia hii Yatapita imetoboa. Kwa mfano ukienda Ulaya, Ufaransa imesikilizwa sana, na ukienda Marekani pia, Uingereza ni moja ya nchi ambazo Diamond Platnumz amesikilizwa vizuri sana. Yes, lakini pia achana Marekani tu, Canada pia, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone, Ghana, Zambia, Malawi, Afrika Kusini, Nigeria, kwenye soko kubwa ambalo wasanii wengi huwa wanalitamani waweze kuingia nako. Ngoma hizi hapa zimefanya vizuri sana. Saudi Arabia, yes, ni maeneo ambayo hizi ngoma zimefanya sawasawa vizuri. Kwa sehemu kubwa haya maeneo ambayo nayataja, hata ngoma ya Alikiba ya Mahaba nayo imeweza kufanya vizuri na kusikilizwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo nimeyataja hapo. Kwa hiyo kwa wastani hivi, hizi ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kwangu kwa mwaka 2023. Yes, kwa maana ya kwamba kwa kusikilizwa na kutafutwa. Maanake kama mtu anaitafuta ngoma ni rahisi sana kuendelea kusema kwamba imewafikia watu wengi. Kwa mfano hata tagline ya ngoma ambayo ilikuwa ikitafutwa sana ya Alikiba, neno ambalo limetumika sana kuitafuta ilikuwa ni Alikiba na ngoma na neno Alikiba Mahaba. Sasa ukienda kuangalia hivyo Mahaba Alikiba, yes, Alikiba Mahaba kwa sehemu kubwa ni unafahamu hii ngoma imefanya vizuri na kila mtu anaifahamu, na kwa sehemu kubwa yes, watu wengi wanakuwa wameifahamu ama imewafikia. Sasa ni dhahiri kwamba hizi ndio ngoma tatu kwangu ambazo zimefanya vizuri. Sizuii mtu yoyote kusema kwamba kuna ngoma fulani ambayo inafanya vizuri. Kwa mfano utaniuliza kwa nini ngoma zingine sijaziweka? Kwa sababu ya muda pia. Nimejipa takriban muda kidogo mrefu kwa mwaka mzima, kwa sababu kuna ngoma nyingi zimetoka katikati. Kwa mfano kuna ngoma kama ya Billnass, unaweza ukashangaa Pu na Mario. Hii ni ngoma ambayo ilitoka mwaka jana. Sasa kwa mwaka huu 2023 ilitoka video yake, lakini audio ilitoka mwaka jana. Kuna ngoma kama ya Kontawa inawachanganya watu wengi na yenyewe ilitoka mwaka jana. Kwa hiyo Pu, nimefanya analysis lakini bado haijaweza kufika kwenye viwango ambavyo navizungumza hapa, kwa sababu kuna ngoma nyingi pia ambazo zinafanya vizuri kama Amepotea, Mbosso, Enjoy, Sumu, Jay Melody nitasema, Hani ya Zuchu. Hizi ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka huu pia. Lakini pia Lady Jaydee, ngoma yake Mambo Matano kwa muda mfupi ambao ukiupima kwa maana ya miezi mitatu ambayo imetoka, ni moja kati ya ngoma ambazo imefanya vizuri ukilinganisha na ngoma ya Darasa. Watu wengi wanaitazama ngoma ya Darasa kama ni ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini kwa maana ya kwamba kwa kuwafikia watu na kiwango cha kusikilizwa kwa kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo Audiomack, Spotify, YouTube, yes, hiyo Boomplay, watu wamesikiliza kwa kiwango gani. Hiki ni kipimo cha ngoma kufika mbali na idadi ya kuwa ngoma imefika kwa sehemu kubwa, kwa sababu sasa hivi ni rahisi zaidi kuweza kupima ngoma imefika kwa umbali gani, imeweza kumfikia nani na nani. Sasa ngoma ya Darasa sasa hivi na kama miezi miwili ndio ina take over, au sio? Na ukiniambia labda nipime, bado naipa muda, yes, ni hit tayari, imeshatoboa, iko kila sehemu, lakini naipa muda inaweza ikavuma kwa kiasi gani, kwa sababu tazama, kuna ngoma inaitwa Commando, yes, kuna ngoma inaitwa Enjoy. Ilivuma lakini ikaja Commando ikakaa juu yake. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo muziki unaenda, lakini Single Again imefuatiwa na ngoma nyingi sana, lakini bado imeendelea kuwa na uwezo wa kukaa kwenye market na kuendelea kuonekana kwamba ni ngoma ambayo inatafutwa sana. Yes, mimi naitwa Mzee Mikito. Karibu sana kwenye maoni yako, unaweza ukacomment hapo chini na unaweza ukaniandikia chochote ambacho wewe unaona ni sawasawa kulingana na mawazo yako. Unawezekana ukaona tofautiana na vile ambavyo mimi nimefanya utafiti wangu. Karibu kwenye maoni yako. MZK Info, Mzee wa Mikito. Niko YouTube, niko TikTok, niko Facebook, niko Instagram. Kote huko nitakuwekea hii, unaweza kucomment ama kujadiliana na mimi kwa namna